Yes, bwana, tegemea kuweza kupata kolabo mpya kutoka kwa Diamond pamoja na Jason Derulo, na hii imetokana na vile ambavyo Diamond alivyoweza kuthibitisha mara baada ya kuweza kuposti katika Insta story yake ikionyesha chats zake pamoja na Jason Derulo, huku Jason Derulo akimwambia Diamond aweze kumtumia files labda kama kuna biti ama vitu vingine ama maelekezo. Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia kwamba tegemea kuweza kupata kolabo mpya, lakini kwa mwaka 2024 ndio mwaka ambao unaonekana kwamba ndio umekuja vizuri sana kwa mwanamuziki Diamond mara baada ya ngoma yake Komasava kufanya vizuri. Tumeona kwamba mastaa wakubwa wakifanyia challenge, lakini juzi kati umeona kabisa Chris Brown akicheza Komasava yake Diamond. It's like kwamba mziki wa Diamond umezidi kuchanja mbuga, lakini mziki wa Tanzania umezidi kuinuka mara baada ya Komasava kufanya vizuri sana, na ikionekana kwamba ndio ngoma ambayo imeweza kuteka soko kwa sasa hivi duniani kote, na ukiangalia katika digital platform zote ikishika nafasi ya kwanza, lakini kuna mataifa makubwa zaidi wakifanyia challenge. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeiona Komasava, it's like kwamba ndio ngoma ambayo imezidi kumuintroduce Diamond kimataifa zaidi, na inapelekea kwamba inaonekana kwamba ndio wimbo ambao umekuja kuweka historia katika maisha ya Diamond. Sasa nitakusomea kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya Diamond pamoja na Jason Derulo, nikimaanisha kwamba chats zao hawa watu wawili. Sasa chats zilikuwa hivi, chats zilikuwa hivi ya kuna maneno ambayo waliweza kupostiana hapa ijionyesha, lakini pia Jason akisema kwamba ya Diamond akaja kujibu kwamba a big fan my brother and I would really like to feature you on my song bro. And then Jason Derulo akisema kwamba let's go, send me the files, I will knock it out. It's like kwamba ameweza kukubaliana na kile ambacho Diamond ameweza kumpelekea idea yake ya kufanya kazi, yani kufanya ngoma pamoja. Hii hapa ni Top Mastory, mimi naitwa African Voice, I'm signing out bro. Bye bye.